Jana jioni tulipata habari ya kwamba boma ambaye iko na milango 12 pande ya Butobutia iliweza kuvamiwa na wajangili na kuua ng'ombe 7, mbuzi 3, kujeruhi ng'ombe 7, 11 na mbuzi 1. Ile kitu ya maana, response ilikuwa juu kwa officers yetu, waliweza kukabiliana na hao wajangili na wakaweza kurudisha hawa. Kwa moja ya wananchi moja aliweza kupigwa risasi ambaye kwa majina anaitwa Ayub Mukambi, sasa yuko hospitali, alijeruhiwa pande ya kushoto mkono yake, so anaendelea na matibabu huko hospitali. So ile kitu tungesisitiza na ile kitu nimeona hapa ni matunda mzuri ile imezaa hapa, ni ile uhusiano ama ushirikiano kati ya wananchi na maofisa ya serikali ambao waliweza kufanya ile kitu tulikuwa tumeambia wakae mahali moja, ndio waweze kama adui akiingia waweze kukabiliana wakiwa pamoja, na ndio tumeona matunda yao. Hii ni ile matunda ya kwanza tumeona wakiishi pamoja. Tunasisitiza hawa waendelee kukaa pamoja, ndio wizi haitakuwa tena hii area. Kwa ile majangili walikuwa hapa waliweza kurudi, hatukujua walikuwa ni ya kutoka upande gani. Tuna suspect ni wale wezi tu ya kawaida, wale wanakabiliana wanaiba ng'ombe kila mahali kila siku hapa pande ya Igembe North. So tunashukuru officers wako alert na watakuwa patrol all the time. Otherwise hatuna mengi. Sasa hii bado tunaendelea na uchunguzi tujue ni nani walikabiliana, waliweza kuvamia hii boma jana usiku na wakaweza kuleta hiyo hasara. Otherwise security iko imara na wataweza kukabiliana. Patrol itakuwa intensified na hatuna mengi, askari watakuwa wakikuja hapa kila siku.
Ningependa kuwapongeza sana wale askari wetu, askari wa akiba na hali kadhalika askari wengine kwa kusimama kidete na kuhakikisha ya kwamba wale wevi wa mifugo wamekabiliwa na hivyo basi mifugo hawakuibiwa. Ningependa kuambia kwamba sisi tuko nyuma yao, na swala moja ambalo nimelipea uzito kabisa ni masuala ya Mutwati na maeneo yale ambayo yako na ule ujambazi. Kwa hivyo askari wote tuko pamoja, na waziri mwenyewe amesema ya kwamba atahakikisha kwamba wako na vifaa na kila kitu cha kutosha kuhakikisha ya kwamba hilo swala la ujambazi litakwisha. Kwa hivyo nikiwashukuru askari na kuhakikisha kwamba watapata vifaa vinginevyo, na hilo swala la ujambazi tutakabiliana nalo sako kwa bako mkabala mpaka litakuja kukwisha. Tuweze kuvumilia hali ya uhuni. Tunataka wananchi wetu waishi kwa utangamano na wafanye kazi zao.